Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro, Sakapo Alex Mkama amesema.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linapenda kutoa taarifa kwamba limewakamata watuhumiwa 7 kuhusiana na tukio la kumteka nyara na kisha kumuua mfanyabiashara wa maduka ya nyama mkoani Morogoro. Walimlaghai marehemu kuwa wanakwenda eneo la Makunganya, wilaya ya Morogoro, kwa minajili ya kununua ng'ombe wa biashara, kwa sababu wote ni wafanyabiashara wa uchinjaji. Baada ya kuingia ndani ya gari ndipo walimuua kwa kutumia vitu vyenye makali na kuutupa mwili wake huko mkoani Tanga. Chanzo cha mauaji hayo inadhaniwa kuwa ni wivu wa kibiashara.
Aidha, katika tukio lingine la mauaji, Kamanda Mkama pamoja na mambo mengine ameeleza.
Jumla ya watuhumiwa 5 wamekamatwa kuhusiana na tukio la mauaji ya mfanyabiashara wa miamala ya pesa huko eneo la Dumila, wilaya ya Kilosa. Tukio hilo lilitokea Juni 21, 2025 usiku huko katika eneo la Msikitini, kitongoji cha Bombani, kijiji na kata ya Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, ambapo mfanyabiashara aitwaye Mana Selemani Ali au Mana Selemani Mana mwenye umri wa miaka 47, mfanyabiashara na mkazi wa Dumila, aliuawa kwa kupigwa risasi.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa manispaa ya Morogoro wakatoa maoni yao kuhusu matukio hayo ya mauaji.
Tunapoelekea sio kuzuri, tutakuwa tunaishi kwa bila amani, na wakati Tanzania yetu ni nchi ambayo yenye amani na furaha. Kiukweli mimi nachoomba, nachowasihi Jeshi la Polisi liendelee kuwafuatilia na hakikisha kabisa hili kitendo cha ukatili cha kukamata kamatwa kinaisha kabisa.
Kwa wananchi wanaojihusisha na hayo matukio, kusema kweli waache, maana jeshi la polisi liko vizuri na linafanya kazi yake, na sisi ni tunaona. Kwa hiyo kama wafanye ushirikiano na jeshi ili liendelee kufanya kazi yake kama tunavyoona.
Ni taarifa kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro ambapo takribani watu 12 wamekamatwa kutokana na matukio mbalimbali yaliyohusisha mauaji. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.